Kama tulivyokuambia msikilizaji, maana tumekuwa tunaimba mwenzangu kama nani mapambio. Dhamana, dhamana, dhamana. Leo tutakuwa na wakili, tutazungumza mambo ya dhamana, dhamana. Amefika. Tunakushukuru sana. Asante kwa kuja.
Nashukuru pia dada zangu, naona mmejazana tele jamani.
Kama kawaida.
Na Ramadhani hii.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Lakini bado mmeendelea kuwa lembo.
Mwenzangu, kwani ndio mfunga ndio upauke.
Kama ambavyo umekuwa mtanashati.
Unajua kaka zangu wale ambao wanawatazama, wawe na tahadhari, maana shetani ataja jina. Mimi makatani, naitwa Subiani mimi.
Shetani anataja jina.
Mimi Subiani.
Anajimaliza.
Mimi ndo makatani, shafusia makatani, mimi mwalabia. Masiala ni hapa kuna Lita Chualo, hapa kuna Asha, hapa kuna somo yake.
Hatari tu.
Mambo ni bulbul.
Kwisha kwisha. Mimi napendaga vionjo vyako tu, akialali vinanipaga raha hatari. Tumekuita leo wakili Hamis Masud tuzungumze masuala ya dhamana. Jana na leo hii kwenye saa yetu ya kwanza tumekuwa na story ambazo wananchi wana complain kweli. Sasa mtu kabaka, mtu kalawiti, inakuwaje anapewa kwa dhamana? Kwa mfano kama story ya jana, mtoto wa miaka 6 alilawitiwa, alafu mtuhumiwa katoka kwa dhamana. We, wananchi wanaumiaje?
Eka heka heka.
Na leo tena hivyo hivyo kuna story dhamana, dhamana, dhamana. Sasa tukasema anyway isiwe shida, kwa sababu moja kazi ya chombo cha habari ni kuielimisha jamii, maana wasione kama dhamana sasa imekuja kimakosa. Tuelewe kabisa dhana nzima ya dhamana, kwa nini ilikuwepo, misingi yake ni ipi, tufahamu makosa ambayo yes huyu mtuhumiwa anaweza akatoka kwa dhamana. Je, mahakama inaweza au polisi mahakama hivi inatolewa dhamana, inatolewa mahakamani?
Dhamana katika masuala ya makosa ya jinai maana yake ni polisi na mahakama.
Polisi, yes, Polisi na mahakama, vyombo vyote viwili vinahusika. Yeah, na TAKUKURU pia.
Na TAKUKURU akiwemo pia.
Good, good. Basi tuelewe kinaga ubaga kuhusiana na swala nzima ama dhana nzima ya dhamana.
Kwanza tunavyosemea swala la dhamana, ni kweli kumekuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana kuhusiana na hili jambo la haki ya dhamana. Hii ambayo ni haki ya kisheria ambayo tunasema pia sio upendeleo. Kisheria hii ni haki. Kumekuwa kweli kuna mkanganyiko mkubwa sana wa sintofahamu katika jamii. Hususan wapo ambao wanakwenda polisi au katika vyombo vya kisheria, wanapowekewa masharti magumu ya dhamana kandamizi, wanaona kwamba uhuru wao unaumizwa au unaminywa au haki yao inaminywa kwa sababu za msingi. Na wapo ambao wakipata dhamana, jamii inaona kwamba yule mtu alikuwa hastahili dhamana kulingana na zile tuhuma alizonazo.
Kosa.
Kwa kumekuwa hapa kuna mvutano baina ya jamii pamoja na hivi hawa wasimamizi wa sheria. Shafahamiana. Lakini swala tu kifupi, dhamana, tunaposema dhamana katika masuala ya kijinai tunasema ni yule uhuru anayopatiwa mtu kwa masharti. Ni ule uhuru anapatiwa mtu kwa
Masharti.
Masharti.
masharti wakati au ili hali shauri lake linaendelea. Shauri linasema kwamba baba kesi ishafika mahakamani. Kwa anapewa dhamana hiyo, anapewa mtuhumiwa au mshtakiwa. Wakati shauri lake lifanyaje likiendelea. Aidha uchunguzi ukifanyaje ukiendelea dhidi yake. Hiyo ndio tafsiri ya nini?
Ya dhamana.
Ya dhamana. Na msingi mkuu sana masuala ya dhamana maana yake tunasema ni katiba.
Okay.
Kwa sababu katiba imeeleza bayana kwamba watu wote ni huru na watu wote ni sawa.
Oh.
Katiba imeeleza hivyo. Kwa mamlaka za nchi zina lazima ziweke utaratibu ambapo uhuru wa watu na zile haki zote za kiraia zikaendelea kufurahiwa. Kwa mtu akaendelea kufurahia jambo lake vyema. Kwa ndio maana unapotaka kumnyima mtu dhamana, na ili hali pia katiba hiyo hiyo nadhani kwenye ibara ya 13 pia imekupiga kabisa marufuku kwamba usije ukamfanyia mtu vitendo ambavyo havitakikani au ukamwadhibu ili hali kwamba kabla ya tuhuma zake hazijathibitika kisheria. Yani kwamba hazijathibitika katika chombo cha utoaji haki ambayo tunasema ni mahakama.
Mahakama.
Kwamba mimi maana yake nikinituhumu nitaitwa mtuhumiwa.
Oh.
Kwa hiyo lazima uheshimu haki zangu, uhuru wangu wa katiba lazima uheshimu. Ushafahamu? Kwa uwezo ukasema kwamba ukanichukulia kwamba huyu mtu ni mkosaji mpaka pale atakapokuwa amefanyaje?
Okay.
Imethibitika.
Imethibitika kwa mujibu wa sheria. Kwa msingi wa dhamana, vitu vyote uhuru ni katiba ndio imeeleza pale. Na sheria imeweka bayana makosa ambayo yana dhamana kisheria na makosa ambayo hayana dhamana kisheria.
Twende kazi.
Kwa mfano kwa Tanzania visiwani, kosa kama la ubakaji, ulawiti kule dhamana hakuna.
Okay.
Ila kwa Tanzania bara makosa hayo manake yana dhamana kwa mujibu wa sheria.
Na hii yote msikilizaji aelewe kwamba kuna katiba ambayo inaendesha kule Katika mlengo huo na katiba ambayo inasimamia masuala hayo ya kisheria kwa upande wa Tanzania bara?
Unajua hizi si Tanzania, maana tunavyosema hizi nchi ambazo zimeungana. Kwa kule pia Tanzania visiwani maana wana sheria zao, wana taratibu zao.
Yes.
Ushafahamu eh?
Naam.
Ndiyo.
Kuna mambo ambayo tunashare katika masuala ya muungano na kuna baadhi ya mambo ambayo yanajitegemea kila pande.
Ndio. Kila taifa.
Ila kwa Tanzania visiwani makosa kama yake mimi nimeanzia kule ku practice, maana yake nimekuwa kule. Katika masuala ya sheria.
Okay.
Kwa hiyo katika makosa kama hayo masuala ya ulawiti, aidha haya mambo ya ubakaji, maana kule kabisa tumetia msumari kwambia hapana, haya ni serious offense.
Hakuna dhamana.
Huku ni serious. Ukituhumiwa kwa mambo hayo basi ujue tayari ushakwenda na maji ya.
Sorry, kwa hiyo kule ni serious, afu huku sio serious.
Sasa huku sasa hawajaweka katika userious huo, ni serious offense lakini sio userious huo. Kwa maana moja. Ni serious offense kwa sababu adhabu yake ni kubwa. Masuala ya ubakaji, ulawiti miaka 30 na kuendelea, kufungwa cha maisha. Si ndivyo? Kwa sababu ni serious offense. Lakini kwa huku mwanya wake ni kwamba anadhaminika.
Okay.
Sasa ndio maana mtu anapokamatwa na ofisa wa polisi katuma hizo za ubakaji au ulawiti, kwa maana yule mtu atakuja na pepa, bwana naomba dhamana, ni haki yangu.
Akiwa pale kituo cha polisi.
Sababu si kosa linadhaminika.
Ndio.
Kwa maana sasa polisi atapomdhamini, jamii itasema kwamba hapana, huyo mtu kabaka kalawiti, kwani kadhaminiwa? Kwa hiyo inakuwa kuna zile ghadhabu za jamii.
Yeah.
Kwa ndio maana muda mwingine jamii inaweza kusema pale pale kuna rushwa. Sasa ukienda mtu wa sheria ukimfuata, bwana, kwa nini umemdhamini huyu? Anakuambia tena afadhali ni mwanasheria bwana. Sasa ambia mimi kazi yangu nasimamia sheria. Nafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Sheria.
Kwa hiyo nisimpe dhamana, labda hii sheria ifanywe nini?
Irekebishwe.
Irekebishwe. Lakini kama sheria imesema kuna dhamana, ni haki ya dhamana, manake nisipompa dhamana manake mimi ni mkosaji. Na sheria iko bayana, manake wakwambia mpe dhamana, aidha mpeleke mtu mahakamani ndani ya masaa 24, 24 hours. Sasa umeona uwezo kukamilisha uchunguzi ndani ya masaa
Okay. Na nne.
Na 4.
24, kwa ni lazima umpe dhamana. Na kukamilisha uchunguzi ndani ya masaa 24 ni kitu ambacho ni kigumu. Yaani kiko automatic. Kwa sababu polisi anachunguza sasa hivi. Alafu kuna ofisi ya taifa ya mashtaka DPP. Maana akishamaliza kuchunguza, anaandaa muktasari wa kesi, anapendekeza mashtaka, analiandikia lile faili na kwenda kwa mwanasheria wa serikali DPP. Na DPP sasa lazima alipitie lile faili, atazame, je, ushahidi ulikuwa radiani unatosheleza? Mathalan PFC labda pale daktari kajaza kwamba mtu huyu ameingiliwa au mtu huyu amekutwa na michubuko.
Okay.
Mtu huyu amekutwa na nini? Na michubuko.
Michubuko.
Sasa je, unavyosemea swala la michubuko, ni mchubuko wa nini? Ushafahamu? Maana kuna ule mchubuko mtu katembea. Tushafahamiana eh? Kuna ule
Ndio.
Ehe.
mchubuko mtu nguo za ndani. Tushafahamiana. Kwa lazima aeleze ni mchubuko wa nini? Ni msuguano wa nini? Kwa maana yake utakuta muda mwingine DPP anaangalia ile faili, angalia PFC, angalia ripoti ya daktari, anasema bwana huyu mtu amesema hajafafanua, anamwambia, anamrudishia jada mpelelezi. Nenda kwa daktari mwambie aijaze PFC vizuri, aeleze
Vizuri.
Mchubuko wa
Ni aina ya
vizuri ni
nini?
gani ya mchubuko?
mchubuko gani. Kama ni mchubuko wa kuingiliwa kukutana na nani hiyo, kwamba aeleze bayana kwamba huyu umetokana na msuguano 1 2 3. Na apelelezi utafika mpaka eneo la tukio, kama ni ubakaji kwenye kitanda atachunguza hali ya kitanda kipoje, hivyo mambo kama hayo.
Mimi na swali kabla hujaendelea mbele kwamba katika haki hiyo ya kikatiba ya mtuhumiwa kupata dhamana hususan katika makosa haya ya ubakaji pamoja na kulawiti, na tukirudi katika jamii kuna ile hali ya sintofahamu ya kulalamika kwamba kwa kosa alilolifanya anatuhumiwa kulawiti ama kubaka, alafu bado anapata dhamana katika kipindi ambacho watu wanasubiri upelelezi ukamilike.
Okay.
Sasa kwamba hatuoni kuna haja ya kufanyiwa marekebisho hii sheria ya dhamana katika makosa haya mawili ili kuondoa ghadhabu kwa wananchi kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu katika hizi kesi mbili ya jana kuna watu wamesema hawa watu wakirudi sisi ndio pale tunapopata hasira ya kutaka kujichukulia sheria mkononi kwa kuwazuru. Sasa ili kuondoa hiyo hali, wewe wakili, unaona kuna haja ya sheria hii ya dhamana katika makosa haya mawili ya ulawiti pamoja na ubakaji kufanyiwa marekebisho?
Utakuja kulijibu tutakaporejea.
Haina neno tu.
Yusta aliuliza swali, karibu kwa ajili ya jibu ya lile swali.
Aha.
Wakili,
Dada Yusta, swali lako nadhani uliuliza kwamba hatuoni kama haja haya makosa inabidi yawe hana dhamana.
Asha, naomba umsaidie kuweka wakili vizuri microphone yake.
Ni huu mjadala umeshakuwa ukiwemo na ukiendelea kuwemo na umeshakuwa unajadiliwa katika viunga mbalimbali, wadau wa maendeleo, wadau wa sheria, wadau wa haki za binadamu, ni pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume ya kurekebisha sheria imeshakuwa ikikusanya sana maoni juu ya masuala hili hapa, na sisi kama wadau tumekuwa tukishirikishwa mara kwa mara, na mapendekezo yetu pia yakiwemo ni kwamba ni makosa haya pia yaingie sehemu ambayo kwamba ni kwa sababu ni serious offense, basi yakose dhamana.
Kama ilivyo Zanzibar kule.
Kama ilivyokuwa kule visiwani. Maana makosa haya pia maana yake waga na adhabu ya viboko.
Sasa watu wakawa wanaijadili, sita unaingia sita unatoka sita.
Viboko vingapi? 12.
Kwa hata watu walikuwa wanaijadili kwa mfano kama sasa hivi, je, kuna haja ya kuendelea na hii adhabu ya viboko? Je, viboko vinasaidia nini katika jamii kurekebisha tabia na nini, vitu kama hivyo katika ile uchapaji. Sasa nasema katika kosa kama hili basi kwa sababu ni serious sana, basi hii bora yawe inakosa dhamana. Yawe kama yale makosa ya uhaini, yawe makosa kama ya makosa ya mauaji, maana siana dhamana.
Hayana dhamana ndio.
Ugaidi, amri robbery, ile wizi wa kutumia silaha, na baadhi ya makosa mengine kama uhujumu uchumi na hivyo. Yaani ingie katika yale makosa ambayo hayana dhamana kama ilivyokuwa makosa hayo ambayo nimeyataja hapo. Kwa hiyo manake hii ndio shauku yetu na tamaa yetu kubwa sana. Lakini bado mijadala inaendelea. Unajua bwana, mambo ya demokrasia kwa sababu ni jambo la wengi. Huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, alafu usiku anaamua. Maana unajua kuna ile hoja ambayo inaanzishwa na mbunge na ile hoja ambayo inaanzishwa na waziri. Au mijadala inaibuliwa katika jamii inafika kwa waziri husika na anaipeleka katika kitengo maalum kinachohusika mpaka inafika katika bunge ya Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Kwa maana sasa hivi asilimia kubwa Tanzania wengi sana tunaona, je, bunge ambaye ndio chombo cha utunzi wa sheria katika jambo hili litatusaidiaje? Kwa hiyo maana sisi wadau tunaendelea kusema kusema kusema.
Kwa kweli
Sasa mimi nasema, lakini wapo watu wenye mamlaka ya kutunga sheria ambayo ndio bunge.
sheria sijui kwa nini maamuzi hayafanyiki kwa haraka.
Mimi nilikuwa natamani kujua huyu mtuhumiwa huyu wa ubakaji, let's say amepewa dhamana.
Yaani jamani,
Vile kipindi anapotoka kuna masharti yote anapewa, kwa sababu kuna mmoja huko Mwanza alibaka
Akaachiliwa kwa dhamana.
akapata dhamana, alivyorudi mtaani akabaka tena.
Makusudi yani.
Kaachiliwa tena kwa dhamana ni zaidi ya mara 5.
Akaachiliwa yani, yeah.
Makusudi tena.
Kafanya hicho kitendo mara 5.
Umeona sheria jinsi inavyotuprovoke wananchi tujichukulie sheria mkononi kwa mtu kama huyo.
Aha. Sasa iko hivi. Mtu anapopewa dhamana manake ni lazima apewe masharti. Sharti la kwanza manake ni polisi mara nyingi wanakuambia wewe unakuja kuripoti kila baada ya muda fulani.
Okay.
Njoo uripoti, yani akuone. Kwa sababu unapompa mtu dhamana ni lazima naye ukiwa maofisa wa upelelezi ujihakikishie kwamba mtu huyu anapatikana kwa muda ambao nitamhitaji. Hilo ni jambo la nini? Jambo la kwanza. Kwa masharti mengine ambayo anapewa kwamba kuwepo kwake nje asiendelee kufanya tuhuma kama hizo pia. Naeleza maana haki yako ya dhamana inaweza ikafa kwa sababu kama hizo. Kwamba ikitokea tokea mambo kama haya, maana tunaweza tukafanya utaratibu sasa kuweza kuzuia dhamana yako. Kwa hiyo maana unaweza ukapelekwa mahakamani, mwanasheria wa serikali DPP akaleta hati au maombi mahakamani ya kwamba wewe usipewe nini? Usipewe dhamana.
Dhamana.
Kwamba moja, unaweza ukawa kuwepo kwako nje pia unaweza kuharibu uchunguzi, umeona, au kasababisha madhara zaidi katika jamii, au pia usalama pia wa afya yako, kwa sababu unapofanya vitendo kama hivyo katika jamii, maana yake pia tunasema unaweza kuwa ukawa sio salama, kwa sababu jamii itachoka. Mwisho wa siku utachukua hatua
Ndio.
Mkononi.
mkononi. Kwa kuwa kuna sababu ambazo sasa zinapelekea huyo mtu kuweza kukosa ile haki yake ya dhamana.
Ila sijui inakuwaje. Mimi kuna kiongozi amezungumza asubuhi hapa, haya mambo ya kuitwa kuripoti au inaweza ikawa serikali ya mtaa, wananchi wanadharau na hasa watuhumiwa wanaotumiwa kwaga na dharau sana. Mtu anaitwa na mjumbe au anaitwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa, kwamba sasa mimi serikali za mtaa mjumbe ni nani?
Mjumbe nani sasa?
Mimi kuna bwana mmoja pia niliwahi kumshtaki, alinifanyia utapeli, akawa anaitwa na polisi. Yaani anatoa tu excuse lakini yupo anaonekana. Anasema mimi niko Sumbawanga, simple. Alafu jeshi la polisi akamwambia huyu mtu leo hayupo, yuko Sumbawanga. Umeona wakati yupo mtaani na anaonekana hapa anajitapa kabisa, polisi kitu gani bwana? Sasa unaona vitu kama hivi Ndio maana tunasema yani sijui kwa nini kitu gani kinakawiza kwamba kuna baadhi ya mambo yani mtuhumiwa asingepewa kabisa dhamana.
Unajua shida ambayo pia sisi wakati tunaisema siku zote na sisi wadau waga tunaisema bila haya tunapokutana katika hizi room zetu au corridor zetu hizi. Unajua shida muda mwingine pia sheria inaweza kuwa ina udhaifu kidogo, lakini shida zaidi kwa wasimamizi wa sheria. Kwa sababu msimamizi wa sheria, kwa mfano watu wa makosa ya jinai, wadau zaidi ni polisi. Lakini unaposema jeshi la polisi maana yake ni pana. Unasemea au polisi wenyewe ambao kusema watu ambao wamepewa mamlaka ya kuchunguza hayo mambo.
Ndio.
Kwa sababu katika mambo kama haya madhara yanazidi kuendelea kwa jamii kwa sababu moja. Moja, tukio linaporipotiwa halichunguzwi kwa wakati, au ule upelelezi kutokamilika kwa wakati.
Kwa wakati.
Kwa hapa lazima ulete nini? Ulete malalamiko. Kwa sababu uchunguzi haukamiliki kwa wakati.
Kwa wakati.
Kwa mfano kuna baadhi ya kesi watu wadogo kama wamebakwa, lakini unaweza ukashangaa uchunguzi huo unakaa zaidi ya miezi 6. Sasa unaweza ukashangaa hata wale majirani. Unajua kwa mfano kama sisi jiografia ya Watanzania wengi tunahamahama.
Ni kweli.
Mtu anahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta maisha.
Kwanza hata yule shahidi wako au shuhuda aliona ile tukio ameshahama.
Kashahama.
Siku unapeleka chaji mahakamani unahitaji mashahidi, shahidi hayupo. Ama mimi niko Bukoba. Unabidi yule mtu anakuambia mimi siwezi kuja kwa sababu sina nauli. Na kazi zangu nafanya. Alafu huyu aliyofanywa kile kitendo naye ni dhaifu.
Jamani.
Hali si hali, zofu hali, hana pesa. Tayari huyo shahidi kesha hama. Kwa sababu alikuja Dar es Salaam kwa muda, alikuwa amepanga maisha magumu. Kuna ule nyimbo nani anakuambia bwana zangu nirudi zangu wapi?
Kijijini.
Kijijini, maisha Dar es Salaam ashanishinda.
Stinaso.
Ushafahamu eh? Ehe, kwa mambo hali kama hizi. Kwa hiyo kutokamilisha uchunguzi kwa wakati. Ndio maana hizi kesi zikifika mahakamani muda mwingine huwa zinafutwa. Kwa sababu utakuta muda mwingine leo anakuambia shahidi hayupo. Mwendesha mashtaka hana shahidi. Sijui na 1 2 3. Kwa mambo namna hii, mashahidi hawaji kwa wakati.
I say.
Ukishangaa sana watu hao wameshahama. Kwa hiyo kutokamilisha pia uchunguzi kwa wakati ndio haya mambo yanazidi kujikita mizizi. Lakini tukiwa tunakamilisha uchunguzi kwa wakati, yani hizi ofisi ya mashtaka ya taifa na jeshi la polisi wajipange vyema sana katika kukimbiza
Uchunguzi
Mambo haya.
haya mambo uchunguzi kwa wakati.
waka.
Lakini muda mwingine wao ukiwauliza sasa,
Kuna swali kutoka kwa msikilizaji hapa.
Ukiwauliza?
kwa mfano unamwambia bwana ofisi ya taifa ya mashtaka, bwana hii faili mbona ina mwezi miwili kwa mwezi. Muda mwingine mtu anaweza mstaarabu anaweza kukwambia tu, unajua bwana uchunguzi bwana ni sanaa polisi na nini. Mwingine anakuambia bwana unajua sisi hapa tulipo kama Kinondoni tuna Oysterbay sijui tuna wapi sijui Gogoni sijui kituo cha polisi sijui huko.
Yeah.
Tuna Kigogo sijui Mburahati sijui wapi, majada yote yanaingia. Alafu tunaangalia ofisini mko ngapi? Na majada yanapishana. Maana pia kunaweza kuwa kuna uchache wa
Watenda kazi.
Watendaji kazi.
watendaji. Kwa muda mwingine mkakaa mkazungumza, akakupa sababu pia muda mwingine uchungu kwa nini mambo yanakuwa yanacheleweka, yanavyopokelewa, yanavyofanywa kazi, maoni na mambo mengine, majadala mengine, maana yake huwezi kusoma juu juu, kwa sababu pia katika makosa haya wapo ambao wanalalamika kwamba wanabambikiziwa. Kwamba kosa hili mimi nimefanyaje?
Ndio. Nimesingiziwa.
Nimebambikiziwa. Lakini yote yote namtegemea ofisi ya taifa ya mashtaka, kwa sababu ofisi ya mashtaka ni ofisi ya umma, kwamba watu wote wana haki. Kwa lazima angalie haki za mtuhumiwa, lazima angalie haki za mlalamikaji. Na lazima angalie kwamba kitu kile kimefanyika. Kwa sababu kubambikiziwa maana ni kosa la jinai.
Du.
Naam.
Kwa anaji time so.
Yusta, tuulize hilo swali.
Naomba nisome swali.
Msikilizaji, wakati huo, sorry Yusta. Wakati huo Yusta atakuwa akisoma swali hapa. Nambari ya kutupigia ni 0653 23 13 52. Jiandae kupiga simu yako. Yes.
Anasema wakili kaeleza vizuri sana juu ya suala la dhamana. Mimi ningependa kuuliza, je, ni sababu zipi huwa zinapelekea wakati mwingine baadhi ya watuhumiwa kukataliwa kupewa dhamana wakati dhamana ni haki ya raia? Anaitwa Fales Mayebwa kutoka Mumagunga.
Kama nilivyosema kisheria tunasema dhamana ni haki, sio upendeleo. Yaani sheria imeshaeleza bayana kama kosa lako lina dhamana lidhaminiwe. Ukishindwa kumdhamini mtu mpeleke mahakamani haraka ndani ya masaa 24. Ukishindwa kukamilisha uchunguzi kwa wakati mpe dhamana. Kwa hiyo muda mwingine huwa wanachelewa hao maofisa wa uchunguzi kukupa ingawa kuna sheria kukupa dhamana kwa vitu kadhaa kama nilivyoeleza hapo. Muda mwingine mtu anasema kwamba kuwepo kwako nje kutaharibu uchunguzi kulingana na ule aina za tuhuma ambazo unashikiliwa nazo. Kama kuna vitu yeye anahitaji avipate, anajua akikuachia muda huu hajafanya search kwako na unatuhumiwa kwa mali za wizi au magenge ya uhalifu, kwamba ule wizi mkubwa, uvunjaji na nini.
Okay.
Kwa muda mwingine inabidi akushikilia, anajua akikuachia wewe akupa nafasi ya kupiga hata simu, maana zile kama kuna vifaa vya wizi vitatoroshwa. Kwa hiyo inabidi akushikilie kwanza pale ili na yeye sasa afanye utaratibu wa kisheria, apate search warrant na nini, ili sasa kufika sehemu husika kwa sababu ya kufanya nini? Kufanya search.
Okay.
Kwa muda mwingine anakuambia na si akupi dhamana kwa sababu ya ule uchunguzi, taratibu za nini? Za kichunguzi. Kitu kingine ndo kama hivyo ninachokuambia kwamba kulingana na kosa ulilofanya unatumiwa kwa wizi. Jamii mtaole bwana, taarifa tulizonazo washa kuchoka. Kwa hiyo tukikuachia sasa hizi unaweza kuwa maiti hapa.
Utauawa wewe.
Kwa mtu anaweza akasema bwana ana delay kupa dhamana kwa sababu ya usalama wake, anakuweka mahabusu kwa
Usalama.
Usalama.
Hiyo tunasikia sana hiyo.
sababu ya usalama wako. Lakini kitu kingine kama nilivyosema kuharibu uchunguzi, kitu kingine kuna makosa ambayo hayana dhamana. Anaambia kosa hili tu halina dhamana, amri robali. Kwamba hili
Na mama.
Dhamana.
halina dhamana.
Sawa, msikilizaji, nambari yetu ya kupiga ni 0653 23 13 52. Nafasi ni yako.
Haya, kuna mwingine huyu anasema shida wakati mwingine ni kwamba mtu kafanya kosa na kuwekewa dhamana kisheria, lakini baada ya kuwekewa dhamana mtu huyo anakuja na kujigamba mtaani, ilhali tukio alilolifanya liko vichwani mwa watendewa. Sheria ikoje? Anaitwa Triple E TZ tokea Dodoma.
Samahani, tupokee simu kwanza. Asha, naomba umsaidie wakili hapo.
Kwenye line, hello. Hello, kwenye line ya simu. Hello msikilizaji.
Halo.
Yes, habari za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema, karibu uulize swali lako, lakini jitambulishe majina alafu tuambie uko wapi.
Na naitwa Timotheo Arioba kutoka Arusha.
Ndio Timoteo.
Yaani nilikuwa nazungumzia kwamba kwenye mada hiyo hapo mnazungumzia,
Endelea, tunakusikia.
kwenye mada mliokuwa mnazungumzia hapo kwamba ni makosa, yaani dhamana inatolewa kwa fedha au nini, maana tunaona wengine wanatolewa kwa fedha. So nilikuwa nataka niulize tu hivyo kwamba dhamana inatolewa kwa fedha au
Kwa fedha. Haya, asante Timoteo, tunakushukuru. Nambari ya kupiga ni 0653 23 13 52. Kuna maswali mawili mezani tayari.
Aha. Kwanza sheria imepiga marufuku kwa ofisa yoyote yule, awe ofisa wa polisi, labda awe hakimu, ofisa wa mahakama, umeona, au jaji au la, yoyote yule katika utumishi wa umma, katika hizi mamlaka za hivi vyombo vya ambavyo vinachakata masuala ya haki, kwamba swala la dhamana ni haki ya mtu na sio upendeleo, na ni bure kwa mujibu wa sheria. Ni bure kwa mujibu wa sheria.
Sheria
Kwa hiyo mtu akihitaji pesa kwa sababu ya dhamana, manake huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine.
mwingine, okay.
Kwa hiyo inabidi ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Kwa akiwa ni ofisa wa polisi, manake atashughulikiwa kwanza kwa mujibu wa zile kanuni za afisa wa polisi katika maadili ya ofisa wa polisi.
Lakini kuna vigezo vinavyoangaliwa.
Ukichukua tu, yani kitendo cha kuchukua pesa kwa sababu ya dhamana ni kosa kwa mujibu wa sheria.
Sawa sawa, lakini kuna vigezo vinaangaliwa kutokana na tuhuma unazotuhumiwa, si ndio?
Likishakuwa kosa kosa.
Labda umetapeli, ili utoke kwa dhamana, vigezo gani vinavyotazamwa?
Ukija kwa mfano swala la utapeli, sheria imeshakukupa pale kwa sababu wewe unatuhumiwa kwa utapeli. Kwa hiyo maana yake kazi ili uweze kupewa dhamana kuna vitu ambavyo masharti ulikuwa uyatimize. Ndio maana yule mtu anapojaza hati ya dhamana, maana anajaza mkataba wa maandishi.
Okay.
Ushafahamu eh? Kwamba bwana mtu huyu asipopatikana, muda mwingine inakuwa kuna kile kiasi cha pesa ambacho unaweza ukalipishwa kwa mujibu wa sheria. Ile ipo, na sio kwamba yeye anakulipisha kupiga faini. Kuna utaratibu wa kuweza kukushtaki kwamba umemtorosha mtuhumiwa au umekula njama kumtorosha, unapeleka mahakamani.
Okay. Mtuhumiwa. Mtuhumiwa.
Kwa lakini dhamana ni bure kwa mujibu wa mtu akichukua pesa ni rushwa.
Sawa. Sheria. Sawa, naomba tupokee simu hii alafu kuna lile swali lililoulizwa kwa njia ya message. Kwenye line, hello. Hello msikilizaji. Hello msikilizaji kwenye line. Haya. Kuna lile swali ambalo liliulizwa kwenye message, aliuliza Just.
Kwamba mtu kapewa dhamana huku kafanya kosa, lakini anarudi huku mtaani anajigamba.
Aha. Sasa unajua bwana, ndio shida ya mitahani ile mihemko mnakambiana. Mwingine akajua tu kwamba mimi hawezi kunifanya chochote.
Ndio.
Kwa haya mambo ya mtaani. Lakini kwamba sasa unajua katika masuala ya kisheria wanasema kwamba sisi au kwenye sheria tunachoangalia ni fact. Yaani tuhuma unazotuhumiwa nazo ni zipi, na wewe kama wewe unapewa masharti ya dhamana ambapo ukiaruka hayo maana wewe ni mkosaji na unaweza ukafutiwa dhamana.
Dhamana.
Sasa haya mambo ya mtaani, unajua mimi nani nani, mara nyingi sana wataalamu waga unajua hearsay is not admissible in the eyes of the law.
Sheria iangalie.
Yaani maneno ya kusikia sikia ya kubalika katika masuala ya kisheria.
Jamani, kwenye line. Hello.
Halo.
Habari za asubuhi msikilizaji.
Punguza sauti ya redio tafadhali. Kaa mbali na redio yako ili tusikilizane vizuri. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Omari Omari.
Karibu sana, una swali?
Swali langu ni vipi? Hiyo maana wanasema kwamba mtu anatoa dhamana anaruhusiwa mtu yoyote mwenye haki. Ni kwa nini mtu anapokuta anakosa, anajulikana kabisa huyo mtu anakosa kabisa, kosa kabisa kalifanya, kwa nini apewe dhamana?
Asante Omari.
Aya, asante sana, wakili atakupa majibu hapa.
Aha, sheria inasema hivi: mtu yoyote hatoonekana muhalifu mpaka pale mamlaka ya utoaji haki, yani mahakama, itakapothibitisha. Kuna wengine unakuta kweli 100% anabaka.
Au mwingine anafanya jambo la kuua, anatumia silaha.
Kuua,
Lakini unamkamata kwa mwalimu, huyu kakosa. Lakini sheria unajua kila mtu yuko huru na ni sawa. Pia haya mambo yameleta ile haki asili kwamba lazima umsikilize. Kwamba huyu mtu ameua, ni kwa nini ameua? Unajua kuua pia kuna tafsiri kuua kwa kukusudia na kuua pasi kukusudia. Lakini huwezi kuyajua haya pasi mtu kwenye kuweza kumsikiliza.
Kuongea na yeye.
Kwa mfano mtu mimi nimeua kweli, yule mtu anataka kutoa uhai wangu, kanivamia ni jambazi na nina silaha, je inakuwaje?
Ya, lazima ujilinde.
Ehe, ushafahamu eh? Ehe, kwa ni lazima kwamba mtu umsikilize. Ndio maana sheria inakwambia sio mhalifu, ni mpaka pale utakapomsikiliza.
Ndio atakuwa mhalifu.
Umeona?
Hapa anabaki
Ehe, na pale
Sawa sawa.
mtuhumiwa.
anabaki kuendelea kwa yeye ni mtuhumiwa.
Mtuhumiwa.
Nambari ya kupiga ni 0653 23 13 52. Kuna swali lolote kwenye message?
Kuna swali anaitwa Kinarakim kutoka Singida, anauliza wakili, je, sheria inambana shahidi kutoa ushahidi kwa lazima au ni hiari? Alafu kuna mwingine huyu hapa, au tulijibu kwanza hilo. Huyu hapa. Huyu amesema hivi, je, kama upelelezi umeonekana kuchelewa, ni muda gani mtuhumiwa atakaa kituo cha polisi ili adhaminiwe?
Sheria, yani kwamba sheria kiujumla imekuwa ndani ya masaa 24 mtu mpeleke mahakamani.
Okay.
Maana ukishindwa mahakama ukamilishe uchunguzi kwa wakati ndani ya masaa 24, maana huyo mtu mpe dhamana.
Oh.
Huyo mtu mpe
Dhamana.
Dhamana.
dhamana kama kosa lake linadhaminika.
Okay.
Mpe dhamana. Sababu dhamana ni haki na sio upendeleo.
Ombi.
Sio upendeleo.
So upendeleo.
Kwa hiyo ndio sheria inavyohitaji.
Okay.
Na kama imetokea mtuhumiwa amepata dhamana alafu akakimbia, inakuwaje?
Haya, hiyo atakuja kujibu la Asha na huyo hapa mwingine kwenye line. Hello msikilizaji.
Halo.
Habari za saizi?
Salama.
Unaitwa nani? Utuambie uko wapi, alafu karibu kuuliza swali lako.
Karibu sana kutoka Bukoba, Omari.
Unaitwa? Sawa, endelea.
Punguza sauti ya redio, usisikilize redio, sikiliza simu yako ili tuelewane vizuri.
Ndio, swali langu liko hivi.
Naam.
Yaani mfano mtuhumiwa ni mimi, ndio nimesababisha tendo. Alafu mimi na kwa mazingira haya mimi nakuwa sipo tena sasa. Wakati wanatafuta mimi nakuwa sipo. Je, sheria inasema kama mimi mkambane mtoto wangu na akae labda jela ndani ya siku kadhaa mpaka mimi nipatikane?
Haya, asante wakili anajibu swali lako.
Haya, asante sana.
Umelisikia swali vizuri?
Karibu kwa maswali yote.
Sawa, na hayo ni malalamiko ya nimeshapokea visa vya namna hiyo.
Aha.
Kwamba fulani ndo katuhumiwa kufanya kosa, unataka kumkamata mke wake, unakamata familia yake. Sheria iko hivyo. Sheria inakwambia yule anayetuhumiwa ndio kudili naye.
Sawa sawa.
Lakini anatokea.
Yanatokea, yapo pia katika jamii. Yapo. Yapo malalamiko namna hiyo.
Kwa hiyo sasa nafanyaje ndo linatokea?
Tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria kwamba unapomkamata mtu namna hiyo, kama ni amri ya kwa upelelezi wa CCID au ni askari mwenyewe kajiongeza, maana yake tunakulalamikia katika mamlaka yako ya juu ya nidhamu.
Wewe kama askari.
Unalalamikiwa wewe kwamba si umevunja utaratibu wa kisheria. Na mtu anayevunja utaratibu wa kisheria wewe si watuhumiwa uhalifu kama walivyokuwa watuhumiwa wengine. Ndio kana tukushughulikia, haijalishi wewe ni nani una cheo gani. Tunataka tukushughulikie kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hakuna aliye juu ya sheria, no one above the law, hata uwe nani. Kwa sababu ukiwa ofisa wa polisi una mamlaka, una cheo, cheo ni dhamana na cheo ni mali ya umma.
Okay. Du.
Ushafahamu eh?
Yeah.
Ehe.
Haya, Asha uliulizwa pale, uliulizwa swali.
Mtuhumiwa ndo ameshapata dhamana, si anatakiwa aje ripoti na pewa masharti, lakini haji kakimbia nikatoroka.
Ehe.
Aha. Sasa ndio maana mtu anapopewa dhamana, maana yake wapo watu ambao watakiwa wampe dhamana. Si ndio? Ndio wale watu wanamdhamini kwamba wanamfahamu. Kulingana baadhi ya makosa, kwa mfano haya makosa ya ubakaji, mara nyingi sana maofisa wa polisi tunaona dhamana wanazozitaka ni za watumishi wa umma. Kwamba wewe labda ni mwalimu au ni nani. Kwa sababu unapoenda kumdhamini, kwa sababu tunajua kwamba wewe unapatikana na address ya kufikika, kwamba kwa sababu ni mtumishi wa umma tunamwona mkurugenzi pale. Sasa wewe kama utakubali kazi yako iharibike kwa sababu ya fulani, itakuwa ni jambo jingine.
Okay.
Ehe, manake sasa akinapokimbia mtuhumiwa, wewe uliompa dhamana lazima tudili na wewe.
Sawa sawa.
Tushirikiane, kwa sababu umesema unamjua, unamfahamu. Manake unazo taarifa zake kamili. Kwa lazima utuambie huyu mtu amekwenda wapi, kijijini kwao wapi. Tuhakikishe kwamba anapatikana ili apelekwe mahakamani aweze kujibu tuhuma zake na haki ikaweze kutendeka kwa mujibu wa sheria.
Shughuli. Muda hautoshi. Umeshaisha. Haya, unamalizaje sasa ndugu wakili msomi?
Mimi cha kumalizia. Mimi nachotaka tu kuiambia jamii kiujumla na wasimamizi wa sheria kwamba ni vyema sana katika masuala kama haya ambayo ni serious sana, kwa masuala ya ubakaji, ulawiti ambayo yamekuwa yakiendelea kushamili sana, kwamba moja, tuhakikishe wanakamilisha uchunguzi kwa wakati, yani kusikiwe kuna mambo ya delay delay, kwa sababu na sheria inakwambia justice delay is justice denied. Yani sheria yenyewe inakwambia kwamba haki haitakiwi kucheleweshwa.
Hiyo ni takwa la kisheria kwamba wakamilishe uchunguzi kwa wakati ili masuala mengine yaweze kuendelea. Lakini pia kitu kingine tuendelee kusisitiza kwamba kuendelea au maofisa wa polisi au maofisa mbalimbali wa umma kuendelea kuheshimu zile haki zote za kikatiba na zile haki zote za kiraia ikiwemo haki ya faragha, kwa sababu kuna wengine huwa wanalalamika katika masuala ya ushahidi, mtu aenda kumtolea taarifa za siri, bwana yule ni jambazi, lakini kesho anambia Frank kutaja zimevuja.
Oho.
Kwa unaleta shida kule.
Ndio.
Umeona? Kwa hizi haki zingine za faragha za usiri, maana tunaomba sana ziendelee kulindwa kwa mujibu wa nini?
Kwa sheria.
Kwa mujibu wa sheria. Lakini kitu kingine, EastAfricaRadio nipende kuwashukuru dada zangu Lita Chwalo, Asha na Ike somo yake Mwali. Mashallah, Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Hivi mtu anaweza akakukodi kwa kesi yake binafsi akutafuta kwenye mitandao ya kijamii?
Sawa, ndo kazi zetu, kwa sababu kama sisi ni Everlasting Legal Aid Foundation, maana sisi ni wadau wa serikali ambao pia miongoni mwa shughuli zetu ni kushughulikia mambo kama hayo, tena bila interest.
Sawa sawa.
Yaani kwa mfano mambo kama ya ubakaji, ya ulawiti, unaona kuna haki inacheleweshwa, maana yake wewe njoo hata bure. Hiyo tutashukrana na wewe.
We.
Hasa 100%.
Haya, tuambie mnapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram tunapatikana kwa jina la Everlasting Legal Aid Foundation, Twitter, sijui Facebook. Kwa ukiingiza huko pia mawasiliano ya simu yako pale.
Yapo huko.
Kwa unaweza kufuatilia kazi zetu mbalimbali.
Sawa sawa.
Everlasting Legal Aid Foundation, sauti ya umma, sauti ya watu, sauti ya mabubu na viziwi.
Wacha. Aya.
Wale ambao hawana tumaini la ona haki imepotea, basi sisi ni sehemu ya kuhakikisha kwamba haki inakwenda kupatikana kwa mujibu wa sheria.
Wow. Jamani, tunakushukuru. Asante kwa kuja.
Nakushukuru pia, lakini umependeza sana najua David.
Kawaida yangu na uzuri unachangia.
Ai, ai.
Lakini Ramadhani hii watu wasije wakafungulia.
Majivuno, majivuno, moyo mgumu, moyo mgumu, majivuno, majivuno.